Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kuweza kusimama mahali hapa na kuweza kushirikiana nanyi haya maneno katika siku ya leo ya Morning Glory yetu. Jambo la pili, napenda kumshukuru pia mchungaji wangu kiongozi Daktari Huruma Nkone pamoja na mama kwa nafasi hii ambayo wameweza kunipa. Tuko katika mwezi wa ibada, mwezi wa tisa ni mwezi wa ibada, lakini mkazo wetu ni kwa habari ya maombi. Mkazo ni habari ya maombi ambayo tunasema upper room prayer, chumba cha orofani. Huo ndio mwezi wetu wa tisa ambao unahusu ibada, lakini mkazo ni maombi. Na ninapenda nichukue nafasi hii kwa ajili ya kualika wewe ambaye uko kwenye ibada hii ya Morning Glory pamoja na yule ambaye anatusikiliza au anatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kama uko nyumbani au kazini, labda kwenye gari yako, ninaomba pia nikualike tuweze kushirikiana pamoja katika haya maneno ya Mungu ambayo ameandaa mahususi kwa ajili ya maisha yetu. Ni neno la baraka na ni neno ambalo linaweza kubadilisha maisha yetu tukawa salama. Kitabu kile cha Nehemia ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, nitasoma katika jina la Yesu. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisiliu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopo Waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba zangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Ninaomba tuombe kwa ajili ya maneno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Baba kwa ajili ya hili neno ambalo umeliandaa kwa ajili yetu. Ninaomba ukalibariki kwa kila mmoja mmoja ambaye analisikia hili neno Baba, katika jina la Yesu, nami nikiomba na kushukuru, amen. Somo letu linasema anza na maombi katika hitaji lako. Anza na maombi katika hitaji lako. Tumesoma kitabu cha Nehemia ambaye ameletewa habari na ndugu zake waliokuwa wametawanyika wakiwa uhamishoni, lakini akaulizia habari za ndugu zake ambao wamesalia katika yale maeneo ambao walichukuliwa kwenda utumwani. Akaambiwa kwamba ndugu zako wako katika hali mbaya, wako katika dhiki, wako katika shida, hawana hali nzuri katika maisha yao, maana kwamba wanateswa, wana dhiki, wana mateso, wana shida. Haya maneno yaliweza kumuumiza Yeremia, kwamba alisikia hiyo habari ya ndugu zake ambayo wanayo katika maisha yao, wanateseka, jinsi ambavyo wanateswa, jinsi ambavyo kwamba wana shida, jinsi ambavyo kwamba wana dhiki. Alisikia kuumia sana Nehemia, na maneno ya Mungu yanasema alipopewa hiyo habari aliketi chini akalia sana, akaomboleza kwa ajili ya ndugu zake. Wakati analia au anaomboleza baada ya kusikia hiyo taarifa mbaya, taarifa ambayo kwamba sio nzuri kwa habari ya ndugu zake, aliomboleza siku kadha wa kadha, lakini baada ya kuomboleza aliingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ndugu zake.
Aliingia katika maombi, lengo aweze kuwatoa ndugu zake katika dhiki, katika shida, katika adha ambayo kwamba anayo. Maana aliumia, alikuwa na uchungu moyoni. Ilikuwa taarifa pia hata ya ukuta ambayo ilikuwa imebomolewa, lakini zote zilikuwa ni taarifa ambazo ziligusa moyo wake. Lengo ilikuwa aweze kumwomba Mungu na aweze kuwasaidia ndugu zake ambao walikuwa katika shida, waliokuwa wanateseka, waliokuwa wanaumia. Akaingia kwenye maombi ya kuomboleza, maombi ya kulia, maombi ya kuugua, ili kwamba aweze kuwaondoa ndugu zake kwenye dhiki, ndugu zake kwenye tabu, kwenye shida ambayo kwamba anayo. Huyo alikuwa ni Nehemia ambaye aliona kwamba jambo pekee la kumsaidia kwamba ni kuingia kwenye maombi ili kwamba aweze kuwaokoa ndugu zake, na aliweza pia na kutengeneza matokeo ya ukuta wa Yerusalemu. Ni baada ya kuingia kwenye maombi. Haya maneno yanakuja kwa ajili yetu sisi ambao leo hii tunasikia haya maneno. Mungu aliyesema na Nehemia kwa njia hii ya maombi, baada ya kuona kwamba ndugu zake wanateseka, bado pia liko neno jema kwa ajili yako, bado liko neno kwa ajili yako. Haya ambayo kwamba walipitia hao ndugu zetu, bado pia hata wewe inawezekana umepitia katika maisha yako, kwamba una changamoto katika maisha yako, lakini bado Mungu anasema na wewe kwa habari ya maneno, ili kwamba uingie kwenye maombi, uweze kuwa salama, uweze kuwakomboa ndugu zako. Lakini njia pekee ya kumsaidia mwanadamu ni njia ya maombi. Yako maneno kadhaa ambayo tutakwenda kuiangalia haya ambayo kwamba Yeremia alipewa taarifa kwa habari ya ndugu zake, lakini akaingia kwenye maombi ambayo yanakwenda kutengeneza maisha ya ndugu zake, kwenda kuwakomboa ndugu zake ambao kwamba walikuwa utumwani. Ni maombi ambayo kwamba aliwatoa. Yako mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuyapitia, kuyaangalia, ambayo yanakwenda kutusaidia pia na sisi. Jambo la kwanza, Nehemia alikaa mbele za Mungu. Nehemia alikaa mbele za Mungu. Maana yake alikubali kuomba, alikubali kunyenyekea kwenda mbele za Mungu na kuomboleza kwa ajili ya shida iliyowakuta ndugu zake. Ilikuwa ndiyo njia pekee ya kuweza kuwagusa ndugu zake, ya kuweza kuwafikia kule ambako waliko. Hawakuwa karibu na Nehemia, hawakuwa karibu naye, walikuwa mbali na yeye, maana alitoa taarifa. Lakini kwa njia ya maombi aliweza kuwafikia kule ambako waliko na kuweza kuwatoa. Maombi peke yake yanaweza kusaidia kumfikia ndugu yako kule ambako aliko, ukamwombea kwa njia ya maombi. Maana mwezi huu kwamba ni mwezi wa maombi, ni mwezi wa kwenda mbele za Mungu, kumtafuta Mungu. Lakini haya maneno ambayo Mungu anasema na wewe, ukiyapokea, ukiyakubali, hata kama ulikuwa na shida katika maisha yako, itakwenda kufunguliwa, kwamba utakwenda kupokea kwa njia ya maombi. Haijalishi kwamba ndugu zako wako mbali kiasi gani, lakini ukitumia maombi utakwenda kuwagusa. Jambo la pili, Mungu hutimiza agano lake kwa wale wampendao, wale wanaompenda Mungu, kwamba bado Mungu anaonekana kwao kwa njia yoyote ile. Kama ni maombi, Mungu anaonekana, anajifunua kwao. Kama ni kwenye kazi, anajifunua.
Kama ni kwenye biashara anajifunua, maana huyo mwanadamu anampenda Mungu. Wale wanaompenda Mungu bado Bwana anatimiza agano kwa ajili yao. Lakini njia iko wazi. Tumepewa nafasi mwezi huu wa kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi ambayo ina uwezo wa kutengeneza maisha yako, wa kurekebisha pale ambapo kwamba pameharibika. Jambo la tatu, watu wako atawakusanya au atawaleta pamoja na wewe. Hilo ni jambo la tatu, kwamba tumesoma ya maneno katika Nehemia. Hawa watu walikuwa wametawanyishwa katika mataifa mbalimbali, walienda huko kwenda kukaa, lakini maneno ya Mungu yanasema baada ya miaka 70 Bwana aliwarejesha tena katika nchi yao, lakini kwa ni kwa njia ya maombi ambayo iliwatoa utumwani na kuwarudisha kwenye nchi yao. Liko neno la Mungu kwa ajili yako mwezi huu wa 9. Tunayo maombi ambayo ukiyakubali yatakwenda kurejesha ndugu zako, yatakwenda kurejesha kazi yako, yatakwenda kutengeneza maisha yako. Maana maombi yanafungua vifungo, maombi yanatoa kazi, maombi yanabadilisha biashara. Haukuwa na kazi, kwa njia ya maombi unapokea kazi. Maana tunao mwezi huu wa kutengeneza, wa kukutana na Mungu katika maisha yetu, mwezi ambao hauna jinsi, ambao unakusaidia katika maisha yako, mwezi ambao ni wa kumshukuru Mungu ametupatia neema ya kusema naye. Jambo la nne, utapata kibali. Nehemia 2 ule mstari wa 5 na wa 8. 5 na 8 nitasoma katika jina la Yesu. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Na mstari wa 8 nimeruka mengine unaweza kusoma. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mjini. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Maombi yanaleta kibali. Tunamwona Nehemia, milango ilikuwa imefungwa, lakini alipomuomba Mungu akapata kibali mbele ya mfalme, akapewa barua, akapewa waraka kwa ajili ya kwenda kuujenga Yerusalemu. Lakini ilikuwa ni kwa njia ya maombi ambayo ilifungua njia, ilikwenda kutengeneza ule ukuta ambao ulibomoka. Yako maneno ya Mungu ambayo anasema na wewe siku ya leo kwamba ukiyakubali, ukiamini haya maneno ambayo anasema na wewe, ukimwangalia Mungu kwamba ndiye anayesema na wewe, atabadilisha maisha yako. Haijalishi kwamba umeteseka miaka mingapi, maana anayesema ni Mungu wala sio mwanadamu. Ukiingia katika maombi yatafungua milango. Kama ulikuwa unateseka, kama ulikuwa ni mgonjwa, haijalishi ugonjwa uliokuwa nao katika maisha yako, haijalishi hiyo kazi ilikuwa ni muda gani ambayo unatafuta, lakini maombi ambayo unasikia yanakwenda kufungua milango, unakwenda kupokea katika maisha yako. Mwamini Mungu anayesema na wewe, amini neno hili la maombi, utapokea katika maisha yako. Jambo la tano na la mwisho, maombi yanaleta majibu. Danieli 10:11, na kwenda kwa haraka.
Danieli 10:11, nitasoma katika jina la Yesu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima kiwima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekea mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haya ni majibu ambayo Danieli alikuwa kwenye maombi analetwa na malaika kwamba maombi yako nimeyasikia Danieli, nimekuletea majibu toka ile siku ya kwanza uliopiga magoti nalikusikia, nimekuamini, nimekusikia, nimeleta majibu ya maombi yako. Wewe ni malaika ambaye kwamba alitumwa na Mungu, lakini baada ya Danieli kunyenyekea kwenda mbele za Mungu kwa maombi, akapata majibu katika maisha yake, akapata majibu aliyokuwa anahitaji juu ya maisha yake. Nataka nikwambie wewe ambaye uko unasikiza maneno kwamba muamini Mungu alileta majibu kwa Danieli, hata kwako leo hii anaweza kuleta, bado yeye hajabadilika. Aliyesema na Danieli kwamba bado anasikia, bado anaweza kujibu, anaweza kutoa tena katika maisha yako. Yako majibu kwa ajili ya kazi yako, yako majibu kwa ajili ya biashara yako, yako majibu kwa ajili ya mume wako, hata kama alienda mbali kiasi gani, alikwenda nchi nyingine tofauti ambayo unaishi, ana uwezo wa kumleta Mungu. Amini ile neno ambalo anasema na wewe utakwenda kupokea katika maisha yako. Haijalishi uliteseka kiasi gani, kama ni mgonjwa, kama ni kazi, kama ni biashara, hili neno la maombi lipokee kwamba Bwana anakwenda kutenda katika maisha yako. Ninaomba nikaombe na wewe wakati huu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa kila mmoja mmoja ambaye Bwana tulikuwa naye pamoja katika haya maneno, ambaye amesikia neno lako hili Bwana. Baba, ukalibariki. Aliyekuwa na shida, aliyekuwa na tabu, Bwana ukaonekane katika maisha yake. Aliyekuwa anatafuta kazi, Bwana ukaonekane katika maeneo yote ambayo Bwana alikuwa akikuomba, ukaleta jibu juu ya maisha yake. Bwana akapokee sawa sawa na neno hili ambalo umesema naye siku ya leo, katika jina la Yesu nami nikiomba na kushukuru, amen. Amen.